Yes, bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Popote pale ambapo unatufuatilia tuseme shukran na asante kwa wewe ambao umekongua vocha yako na unaendelea kufuatilia video za kwenye YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, shukrani nyingi ziende kwako. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea yako nako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa taarifa zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku ama kila wakati mara tu mambo yanapokuwa yamejili. Tunafahamu ya kwamba tarehe 10 mwezi huu Mei 2023 panakwenda kuchezwa mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo wa kwanza wa nusu fainali kati ya Young African wananchi hawa dhidi ya Marumo Gallants, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini South Africa, wenyewe wanaita kwa Madiba. Mchezo huu ni mchezo wa kwanza ambapo mchezo wa kwanza utachezwa kwenye jimba la Benjamin Mkapa na mchezo wa pili utakwenda kuchezwa kule nchini South Africa panapo majaliwa. Tunafahamu pia klabu ya Yanga tayari imesafiri tangu jana kuelekea mkoani Singida kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wake wa ligi huku ikijiandaa na mchezo mwingine wa ligi ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 7, ambapo baada ya tarehe 7 tarehe 10 na kwenda kuchezwa mchezo huo, mchezo wa nusu fainali ya CAF kuitafuta fainali. Na siku ya jana palikuwa na taarifa ambayo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said aliweza kutuma maombi kwa wenye mamlaka wakubwa zaidi ni TFF kwa ajili ya kuweza kuwasogezea mbele mchezo wao wa huo wa tarehe 7 ambao ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Federation. Kwa hivyo leo TFF waliweza kuwajibu klabu ya Yanga ile barua ambayo walikuwa wamepeleka maombi kuhusiana na kusogezwa mbele kwa mchezo wao. So kupitia kwenye moja ya mitandao ya TFF waliweza kuposti taarifa ambayo ilikuwa inasomeka kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesogeza mbele mchezo namba 096 wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, kwa maana kwamba Azam Federation Cup kati ya Singida Big Stars dhidi ya Young African uliopaswa ama uliopangwa kuchezwa Mei 7, 2023 katika uwanja wa Liti Singida mpaka hapo utakapopangiwa tarehe nyingine. Mabadiliko hayo yametokana na maombi ya klabu ya Yanga kupitia barua ya kumbukumbu namba YASC TFF 2023 120 kuomba kupata muda zaidi wa maandalizi wa mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini utakaochezwa Mei 10, 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. TFF kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi imekubali kusogeza mbele mchezo huo na kutapangiwa tarehe nyingine. Katika hatua nyingine, TFF inausogeza mbele kwa siku moja mchezo namba 096 wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Federation Cup kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club uliopangwa kuchezwa Mei 6, 2023 kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona Mtwara kwenda Jumapili Mei 7, 2023. Mabadiliko haya yamefanyika ili kutoa nafasi kwa timu za Azam FC na Simba kupata muda zaidi wa maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Taarifa hii imetolewa na afisa habari wa mawasiliano TFF Clifford Mario Ndimbo Mei 2, 2023. Hii ni kilikuwa kilio cha wapenzi wa klabu ya Yanga, wanachama sambamba na mashabiki wengi walikuwa naomba kwamba kusema kwamba muda mdogo jamani, kwa nini isisogezwe mbele kidogo ili mradi kuweza kuupa muda zaidi kikosi cha Yanga kuweza kufanya maandalizi mazito kwa ajili ya kuweza kumuua ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya Marumo Gallants kwenye mchezo wa kuitafuta fainali pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa tarehe 10 Mei 2023. TFF wameweza kusikia kilio cha washabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga. Wamesema wanafanya hili kwa ajili ya maslahi mapana zaidi ya nchi. Wanafanya hivi kwa sababu tunafahamu ni timu moja pekee ambayo inatuwakilisha kunako michuano ya CAF ambayo ni Yanga pekee yake, na hii inatokana mara baada ya klabu ya Simba kuweza kutolewa dhidi ya Wydad Casablanca kule nchini Morocco. Yanga pekee ndo timu ambayo imesalia kunako michuano hii ya CAF. So TFF wameweza kuzingatia hili na kuweza kuisogeza mbele mechi ya nusu finali ya Azam Federation kwa ajili ya kuweza kuipa muda zaidi kikosi cha klabu ya Yanga kuweza kupata muda zaidi ya kuweza kupata maandalizi kwa ajili ya kuweza kupata mchezo muhimu na kwa ajili ya kuweza kupata ushindi kwenye mchezo wake kuitafuta fainali dhidi.
Ya Marumo Gallants. TFF wameweza kusikia kilio cha klabu ya Yanga na kuweza kusogeza mbele mchezo huo. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Hebu tuambie. TFF wameweza kusogeza mbele mchezo wa nusu fainali dhidi kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars ambao walipaswa uchezo tarehe 7. Wamesema mchezo utapangiwa tarehe nyingine. Tuambie kwenye comment kipi ambacho unahisi kipo sahihi zaidi. TFF kusogeza mbele, unahisi wamepatia ama wamekosea? Tuambie kwenye comment, na kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea ama unatazama video za kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.